Na yasema haya sababu kuna wanawake wanaohangaika kutafuta weupe. Utaumia bure, utafanya ubavu wako usiupate. Ukiwa mweusi, Mungu ametengeneza kajamaa kataka kucheki umefanyaje, kanachanganyikiwa. Kwa tulia hivyo hivyo kwa Yesu. Haleluya. Na wewe ambaye ni mweupe, basi Wasukuma wapo, Wasukuma wanapenda sana watu weupe. Wewe mweupe subiria, Sukuma wapo hapo. Ninazungumza kwamba baba una kazi, pia mama una kazi. Mtoto wa kiume akiharibika huwa anaharibiwa na mama yake. Sababu ni lazima anakuwa karibu na nani? Mama, take time. Tafuta muda wa kukaa na kijana wako wa nani? Wa kiume. Baba, tafuta muda wa kukaa na kijana wako wa nini? Wa kike. Wanasema binti anatakiwa toka kadogo kaanze kusikia maneno matamu kutoka kwa baba yake. Mrembo. Hello? Baba, binti yako anasogea, pastor wale wa mabinti zako. Mrembo. Ujambo mrembo. Kadogo. Baadaye atakapokuja mapaka shume yakiita mrembo, hashtuki. Alishazoea. Anamwambia hata baba ananiambiaga wewe unalipi jipya. Halo? Lakini katoto ambako kamekaa familia ambayo baba na mama wanajifanya Wakristo, kusema mrembo wanaweza kama vile umevunja amri ya 11. Yaani kuna wazazi wa ajabu kwenu hawajafika. Kakiambiwa tu mrembo, usikule hakalali, kanaota mrembo, mrembo, mrembo. Unategemea mwisho wake itakuwa nini? Mwisho wake utakuwa nini? Mwisho utakuwa mbaya. Mimi pasa nimejifunza bwana. Binti yangu sasa hivi yuko form 3. Anajua kabisa ni mrembo wangu. Ili akiamua kwenda ameenda tu, sio kwamba amekosa maneno mazuri kwa baba yake. Kina baba mpo, mimi kina baba wenye mabinti mikono juu. Kina baba wenye mabinti. Ndio jukumu uliopewa kumwandalia mwanamume fulani. Huyu binti akiona wewe wa maana atakaa vizuri na mme wake. Hautarudishiwa. Hauta. Mimi natengeneza mazingira ile binti yangu akitoka atoke jumla. Labda olewe na kichaa, maki vichaa pia wapo. Na kiona kichaa nitamwambia jua tu namna ya kuishi na vichaa, umekwama, nenda Mirembe ongea na madaktari, huku mnaishi vipi na vichaa, watakuelekeza. Maisha yatafanyaje? Hamna kuachana. Haleluya. Hamna kufanyaje? Kina mama msiingilie ndoa za wazazi za watoto wenu. Amekuja mwambie, oh, ndio hivyo alivyo. Okay. Wa hivyo wako wengi sana duniani. Tena wako wana nafuu. Haleluya. Sasa wewe usifanye hiki. Ukifanya hiki anafanya hivi, sasa usifanye hiki. Wewe fanya hiki. Si maisha yanaenda.